Nimepata fursa ya kukutana na ENOCK BELLA, mmoja kati ya msanii ambaye ukimtaja utakuwa unaifahamu nembo ambayo aliweza kuiacha kwenye kikundi kile cha Yamoto Band. So niko naye hapa, tutapiga naye story na masakata mbalimbali ambayo yameendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya sakata ambalo tunatamani pia kulifahamu ni lile la AMBER RUTTY, au sio bana? So tutapiga naye mambo mengi sana, muziki na vitu kama hivyo, lakini hilo pia tutaligusia. Niko naye hapa nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Oya Amber, umeisikiaje hiyo? Brother ENOCK BELLA, mambo vipi?
Eh bana, poa.
Kwema?
Yeah.
Muziki unasemaje?
Mziki unasema fresh.
Na nafikiri kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa na kasumba ya kusema kwamba baada ya Yamoto Band kuvurugika kule, wasanii kuanza kujitegemea kila mmoja, kuna baadhi ya wasanii wanasema kwamba wamepotea waliokuwa kwenye Yamoto Band. Comment kama hizi kwa upande wako ukikutana nazo na unajua unapambana na bado unahangaika kuirekebisha na kuipeleka brand yako kwenye sehemu kubwa zaidi, ukikutana na comment kama hizi mara nyingi huwa unawaza nini na unatamani kufanya kitu gani?
Mara nyingi huwa natamani kufanya kitu kikubwa cha kuwashangaza, lakini pia huwa sichanganyikiwi sana na komenti za design hiyo kwa sababu mimi ninachojua ukimwona mwanamuziki kakaa zaidi ya miaka labda 40 50, ina maana tayari ameshazeeka, alafu akatamani tena kurudi kwenye game, game ikawa inamkataa, huyo basi hastahili kurudi kwenye muziki, anatakiwa afanye mambo mengine. Lakini mimi still ni young, kwa hiyo na pia ni kwenye muziki ni mdogo sana. Miaka yangu kwenye muziki inafika 8, 9 ama 10 tu. Kwa hiyo bado nina muda mrefu. So bado nina safari ndefu sana katika muziki na nina safari ndefu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo mtu nikimuona akiwa anazungumza kwamba nimepotea au mtu amepotea kwenye muziki, inategemea na huyo mtu amekaa kwenye muziki kwa muda gani na pia aliweza kuitengeneza status yake kwa namna gani. So mimi haviniumizagi sana, isipokuwa vinanipa sana challenge ya kutengeneza kitu kikubwa cha kuwashangaza zaidi ya kile wanachokifahamu wao kwenye ubongo.
Mnawasiliana lakini washikaji mlivyokuwa mnafanya kazi, saizi mawasiliano yapo au ndio yamekata?
Mawasiliano yapo, na jana pia nilikuwa katika hafla ya Romy Jons pia nilikuwa naye, nilikuwa na Mbosso jana nakumbuka ya. Tulipata pia bahati ya kupiga piga mastori ya kuzungumza mawili matatu, lakini pia kuweza kufurahi kuenjoy pamoja kwenye party yao, lakini mwisho siku mimi wanangu wote naenda nao sawa na napiga nao story vizuri tu.
Kukuona jana kwenye party ya ambayo inahusisha Wasafi, kumekuwa kuna maswali mengi sana. Wewe unajitegemea, hatujui kama una management.
Hapana, mimi sina management.
Sawa, Mbosso amechukuliwa, yuko under record label ya Wasafi. And of course tunaona jinsi ambavyo anapata promotion kubwa na anafanya vizuri sana. Wewe hujategemea kuwa chini ya record label yoyote, na kwa sababu tumekuona jana upo karibu na Wasafi, watu tukahisi labda huenda ukapata nafasi pale kuwa kwenye record label ya Wasafi, au wewe hujafikiria kitu kama hiko?
Wasafi as a family, na Wasafi toka enzi hizo za Yamoto zile, Diamond alikuwa ni sehemu ya msaada kwetu pia. Alikuwa pia sehemu ya ushauri ya kututengeneza pia, alikuwa ni sehemu pia kuweza kutuchanulia wigo kwamba bwana, hawa ndugu zetu natakiwa 1 2 3, bwana mnatakiwa muwe hivi. Kwa hiyo sasa mpaka leo bado, kwa sababu pia mkubwa mpaka leo bado yupo nao na anafanya nao kazi, kwa hiyo na pia still na Mbosso naye yupo pale pia. Kwa hiyo hata mimi kuniona sio mimi tu, hata kama utamuona Tabeka, hata utamuona mtu yote pale, hata kama utamuona Aslay. Kwa hiyo ni sehemu ya familia ile. Umeona eh? Ni sehemu ya familia. So hata kama hutakuwa unaniona mara kwa mara, ikitokea tu siku umeniona, isiwe ni sehemu wewe kukushangaza kwa sababu ni familia ile. Na pia kitu kingine, si kwamba labda mimi natakiwa nisajiliwe au labda natakiwa niwepo pale. No, kila mtu ana njia tofauti tofauti. Ya Mbosso amefanikiwa kuwa pale, kwa hiyo sisi tunamwombea kwa pale alipokuwa. Hata mimi pia natamani na nahitaji pia kuwa na sehemu yangu, na ndio maana mimi unaona siku zote nakuwa na tembea nikiwa mwenyewe ama nikiwa na watu wengine pia. Kwa hiyo na ndio maana wote unaona kila mtu anapita njia yake, huwezi kutukuta wote pia tunakuwa sehemu moja. Inaonekana kama yani tunaonekana kama labda bado tuna ile fikra ya kwamba ule Yamoto tunao mpaka leo kwamba tukitembea tutembee wote, tukitoka tutoke wote. Sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, kila mtu angalie nafasi yake wapi anaweza kwenda kupatia ugali, kujipatia ugali.
Nataka nikuulize hili swali kwa sababu unapambana kuonyesha kwamba huyu ni ENOCK BELLA, sio tu kwamba alikuwa anabebwa na Yamoto, yeye anaweza pia akajibeba mwenyewe. Hii kasumba ya kuwepo na wasanii wachache ambao wanazungumziwa sana, wana trend huko kwenye mitandao ya kijamii, azifu hakuna wasanii wengine. Yaani tunakuwa tuna wasanii fulani hivi ambao wakitoa kazi zao ndo zinakuwa zinazungumziwa sana. Wewe inakupa nafasi ya kuona kwamba utachelewa kufika ambapo unapataka au inakupa picha gani?
Cha kwanza mimi ninachokiamini, wao mpaka wanazungumziwa hujua na kitu tofauti na wengine, na ndio maana wanapata nafasi ya kuzungumziwa. Kwa hiyo hata mimi pia inabidi niwe na kitu tofauti ili na mimi nipate kuzungumziwa. Si unaelewa? Mfano kama sasa hivi ukipita kwenye mitandao huwezi kukosa kuniona. Ukipita hata mitaani huwezi kukosa sababu ya, yaani huwezi kumkosa Enock akiwa anazungumziwa. Hata ukisema bwana ENOCK BELLA huyu, watu watakwambia ENOCK BELLA si nini yule. Lazima utasikia. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho hata mimi pia nahitaji niwe nacho. Yaani niwe mtu pia tofauti ili na mimi nipate kuzungumziwa. Kuzungumziwa kwa watu wachache ni kwa sababu ya wao wanaonesha tofauti na watu wengine. Yaani unakuwa unapata sababu ya kwenda kumuuliza. Unapata sababu ya kwenda kumzungumzia, yani kumzungumza, yani unapata hiyo sababu. Sasa na mimi inabidi niwe na sababu za wewe kunizungumza.
Speaking of sababu, nataka tuizungumze pia hii ambayo imekuwa ni sababu ya wewe kuonekana una trend pia kwenye mitandao ya kijamii. Issue ya AMBER RUTTY ambaye alivujisha pia chats akisema kwamba wewe umemtongoza, imesababisha pia akapigwa na mume wake. Ina ukweli kiasi gani na imekaaje hii kwa upande wako? Nataka tupate details kidogo kutoka kwako.
Kwenye mambo ya kupigana mimi sijui. Mambo ya kupigana, kuumizana mimi simo, kwa sababu hivyo ni vitu vya ubinafsi hivyo. Mimi sijamwamuru mtu kwamba bwana mpige huyo, hapana. Na issue ambazo ameziona mpaka hizo zina trend hizo, zote ilikuwa ni sababu ya kupush tu kazi zangu. Yaani unajua kuna wakati mimi nimekuwa kimya sana. Nimekaa almost miezi 9 sijatoa ngoma. Na ikafika kipindi hata ukiangalia kwenye page zangu nakutana na watu wengine mpaka wanakata tamaa kwamba huyu bwana huyu da Enock mpaka sasa mpaka Enock bwana hivi. Na wote si sababu labda ni mimi, na zote zilikuwa sababu ya nje, yani zilikuwa nje ya uwezo wangu, kwa sababu watu ambao walikuwa nafanya nao kazi niliingia nao mkataba muda kabla sasa kuwa mwenyewe free tu. Nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa wananiletea sana changamoto, wananipa sana changamoto nyingi nyingi. Mtu utamweka mpaka miezi 3 aje kutoa ngoma, unamweka mpaka miezi 2 aje kutoa ngoma, watu wanakuwa wanamsahau kwa sababu mwanzoni nilikuwa mara kwa mara natoa ngoma, watu nishawazoesha vile. Kwa hiyo sasa nikiwa nakaa muda mrefu bila kutoa ngoma, kweli watu wengine lazima waone kwamba Enock siku hizi kama haeleweki nini anafanya. Kwa hiyo sasa nikawa najaribu kutafuta njia ni ipi ambayo ninaweza kutatulia. Unajua kuna kipindi tuliwahi kutengeneza kitu na AMBER RUTTY yule yule, kwa sababu mimi namheshimu yule sister, yani kinoma tu. Aliwahi kuniambia bwana bro, ukitaka kutoa ngoma niambie. Nikamwambia sawa. Baadaye haya akanitumia ngoma zake na kwa nazisikia sometimes namsupport hivyo. Umeona? Sometimes kama ngoma iko tofauti huwa namwambia bwana hii ngoma iko sawa, umeona? So akaniambia bwana kuna jambo ambalo nataka tuzungumze ukitaka kutoa ngoma. Kwa hiyo baadaye kabla sasa nikamwambia sawa. Nakumbuka alikuwa ni ngoma sio alikuwa loko vile kitu kama hivyo. Nikamwambia sawa basi tunaweza tukazungumza, nataka nitoe ngoma kipindi hiki. Akaniambia kwa nini tusitengeneze kama tension ambao sasa hivi wengine wanaita kiki hizo. Kwa nini tusitengeneze tension ambayo inaweza ikakufanya wewe kuweza kurudi mahali pako. Nikamwambia sawa. Nikamwambia ipi, akanipa idea yake. Nikamwambia hiyo lakini haiwezi kuniharibia mimi. Akaniambia hiyo itakuharibia kiasi fulani, lakini haiwezi kuharibia sana kwa sababu watu wanahitaji. Siku hizi ukiwa na ujinga mwingi watu wanakuona wewe wa maana kuliko ukiwa mtu serious sana. Watu wanakuona wewe mbona wewe, mbona unatukazia sana wewe. Lazima uwachekeshe kidogo. Nikamwambia sawa. Kwa nikazungumzaga mpaka na mwanaume wake yule. Nikazungumza naye nikamwambia bwana kuna 1 2 3 hapo. Akaniambia haina shida hiyo bro, hiyo fanya tu fresh tu. Nikamwambia haina noma. Sasa zilifanyika nyingi nyingi tu kwa sababu zilifanyika za, yani tuliziandika, tulifanya za kwanza, kama mimi nahitaji mapenzi na yeye ya kwanza, tukaona kama hazifai tukaziacha, ikabidi tukatengeneza nyingine mpaka jamaa yake akaniambia hizi hapa tuzitumie hizi, hizi hapa fresh. Kwa hiyo walikuwa nazo nyingine. Umeona, walikuwa nazo nyingine. Kwa hiyo hizo kwa kusema hizi tuanze hizi hapa tuzifanyie tu. Kwa hiyo baada hapo Wakazitoa zile. Ndio zile kuna kipindi fulani kile kuonekana mimi kama na mlilia sana mapenzi yake. Kwa hiyo ikapita. Sasa hii wala sikuwa na taarifa kwa sababu yani wao wameenda kuzitoa tena nyingine, yani katika zile ambazo zilifanyika kipindi kile wao bado wanazo, nyingine ndo wamekuja kuzichomoa. Sasa nikawa na hata mimi pia nilidoubt kwa sababu sikuwa na zumuni, na mimi nilikuwa nahitaji pia hata kazi yangu ambayo nitakuwa na release ni release kwa mazingira tofauti sana, alafu nitengeneze yani nitaka niite conference nikae na ndugu zangu nyinyi mje tupige mastori mbili matatu, kwa sababu nilikuwa nahitaji nifanye kitu cha tofauti sana. Lakini nikashangaa tu ghafla zimekuja zile pwa. Mimi nilishtushwa kwa sababu alinistua kwanza Beka, akanistua kwamba bwana nimeona kitu hiki, akanitumia message yako, akanitumia, alicapture mahali. Kama mimi nimetumiwa hiki na kinaanza kutembea imekuwaje? Nikamwambia mbona iko ni nini iko? Akaniambia hebu je kufuatilia, nikafuatilia hii ilifanyika vipi? Nikakumbuka, nikamwambia sawa. Hii nishajua wapi umezipata. Wewe ni wewe kweli? Nikamwambia huyo kwanza nikamkataa kwanza, nikamwambia hapana, huyu sio mimi. Nikibaya nikamwambia bwana huyo ndo mimi lakini si za leo. Akamwambia mwanangu, hii hebu tujaribu kuifuatilia baadaye, kwa sababu mimi namba zake ambazo nilishazifutaga. Baadaye akaja akanitumia namba. Kwanza nimwambia bwana nitumie namba ya mtu aliyekutumia. Akaniambia ngoja. Yeye akaongea naye akamtumia namba ya kina AMBER RUTTY. Kwa akajaribu kumpigia. Kila kipiga simu haziingii. Ikabidi anitumie mimi, akamwambia jaribu wewe. Kia na mimi pia nikipiga haziingii. Nikachukua namba ile nikamtumia tena producer wangu. Nikamwambia piga ile namba. Akaniambia sawa. Kupiga namba ingie. Sasa kuna sister moja anaitwa Diana, yeye ndo akaniambia bwana sikiliza hiyo namba ipige kwa WhatsApp. Kwa sababu ukipiga hivi huenda hizo namba zao labda ziendi huko. Nikaipiga kwa WhatsApp, kupiga kwa WhatsApp simu ikaniingia. Piga sana, piga simu sana, zishikwe. Piga sana simu zishikwe. Ni yangu nijue chanzo nini au wamesababishwa na nini, yaani nini ambacho kiliwafanya wao mpaka wakafanya kile kitu. Kwa sasa kwa sababu unaona sasa kama inaanza kunichafulia hii issue. Kwa kitu ambacho nilichoweza kuamua nikaona sasa hata ile project yangu ambayo nilikuwa nataka niandae katika mazingira mazuri, basi wacha niweke hii nitoe sasa hivi. Ili mradi sasa vitu vingine nianze kufuta hivi makosa makosa madogo madogo. Kwa sababu mimi sio mtu wa design hiyo ambayo wao wametaka kuifanya hivyo. Kwa sababu sasa hii ni kunichafulia. Kama labda walipangwa labda ili wanichafulie utajua wenyewe. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, ndio maana umeona sasa nimetoa video yangu, ni audio yangu na nimetoa jana, na hivi karibuni pia nitarelease video yake pia.
Umezungumza hapo kuhusiana na masuala ya kiki na vitu kama hivyo, na ukasema wewe sio mtu wa design hiyo. Nikiangalia kwenye kikundi chenu mlivyokuwa wote wale, kweli hakuna mtu ambaye mpaka sasa hivi tunamuona anafanya madrama ili kurelease ngoma yake. Mpaka sasa hivi sijawahi kuona. Umeelewa bana? Nilikuwa nataka nikuulize swali moja kuhusiana na Aslay. Kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo watu wanadai Aslay kapotezwa na vitu kama hivyo. Na tunakumbuka kipindi ambacho ya moto imevunjika, Aslay ni mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa mbele sana kuachia ngoma back to back. Na nikasikia tena kuna taarifa ambazo zinasema kwamba oh, hizo ni ngoma ambazo kuna baadhi ya ngoma mlikuwa mmeandika pamoja, yeye ametumia huo upepo akazitoa, zimeisha, kwa hiyo ndio maana afanyi vizuri tena. Unaweza ukasema nini kuhusiana na hizi statement zote, kwa sababu wewe una ushikaji na Aslay na hivyo mmefanya kazi pamoja?
Kwanza yule ni ndugu yangu, ni mdogo wangu mimi Aslay. Ni mdogo wangu, yani ukisema yani ushikaji, toka kwenye ushikaji ni mdogo wangu mimi. So mimi ni mkubwa kwake. Yani unajua Aslay awali aliwazoesha fans wake hivyo, yani kwa kutoa ngoma mara kwa mara. Na unajua kama ulikuwa unamchukua unampigia simu mwanamke wako kila siku. Kila siku ikifika labda saa 2 unampigia tu saa 2 tu, baby vipi bwana unaendeleaje? Bwana niko salama. Da sawa. Bwana mimi ndo naamka saa hizi. Na ndo naamka, basi kila siku ikifika saa 2 tu asubuhi, baby mambo, yani kama hajapatikana unakileka, bado unamwambia kwa nini sasa kushika simu? Anazoea. Anazoea. Mwisho wa siku ukiacha ile tabia ya kutompigia simu saa 2, ukaanza kumpigia simu labda saa 9 labda ya alasiri au saa 12 ya jioni, atakuona wewe mtu wa ajabu tu. Na ndo jinsi ya Aslay ilivyokuwa. Yaani yeye aliwazoesha mafansi wake hivi kwamba kutoa ngoma mara kwa mara. Sasa hivi ameshaamua sasa kubadilika kutoka katika ule mfumo kuja katika mfumo mwingine. Sasa kwa sababu kaingia katika mfumo mwingine, watu wanaona sasa kwamba Aslay Kapotea kwa sababu anatengeneza tena mfumo mwingine wa kwanza sasa kufanya moja, mbili. Sio vile sasa afanye tu kawaida kama wasanii wengine. Hapo ndipo anapoacha midomo wazi mashabiki zake kuona sasa Aslay vipi. Kumbe yeye anawatengenezea pia mazingira mengine mazuri zaidi ya vile. Na lazima ipatikane nafasi, yani ipatikane muda kidogo wa yeye kuweza umeona kama hivi alivyotulia, sio kama ngoma atoe, anakuwa anatoa, lakini sio ile yani kwamba ile, lakini anawatengenezea mazingira mazuri watu wake. Mimi ndio kitu ambacho mimi ninachokijua na ndio ipo katika mziki, yani kanuni kwamba ukienda kasi sana, ukiona kimbia sana, jaribu kupunguza spidi kidogo, upumzike, utembee hata kwa taratibu, kwa sababu unaweza kujiumiza hata miguu. Hiki ndio kitu ambacho mimi ninachokiamini. So watu wanaosema labda kapotea au kazimishwa nini, hapana. Aslay ni msanii mzuri sana. Aslay ni good musician. Kwa hiyo anafanya kitu kizuri sana.
Mimi nafikiri majibu wameyapata mashabiki na hususan wale ambao wanakuwa wanafuatilia vitu vyote ambavyo vinaendelea. Sasa Enock, nataka tumalize. Kuna wasanii ambao walikuwa hawapo kabisa kwenye industry ya muziki, wakasainiwa kwenye record label, sasa hivi wanafuatiliwa. Umeelewa bana? Kuna wakina ENOCK BELLA, wakina Beka Flavour, wakina Aslay ambao wao wameamua kujitegemea wao kama wao. Design kama hawapati ile nguvu kubwa kama ambavyo wanapata wasanii ambao wapo kwenye record label. Swali langu sasa, Tanzania hii tuna record label tatu ambazo zimekuwa zikifuatiliwa na zina nguvu: King Music, Wasafi ambao ni WCB na Konde Gang. Wewe unatamani kuwa kwenye record label au hautamani kabisa kuwa kwenye record label?
Mimi ni mfanyabiashara. Biashara yangu ni mziki. Ikinichukua lebo unayofanya mziki, nafanya. Haijalishi ni wapi, nafanya. Ili mradi tu niweze kufanikisha lile lengo langu kwamba natengeneza mziki mzuri, naelimisha jamii yangu, natengeneza maisha yangu na familia yangu pamoja na kizazi kinachokuja. Hicho ndio kitu ambacho mimi ninachokiamini. Kwa hiyo kama inapatikana na inakuja na nasema Enock, tukae tufanye kazi. Mimi ni mwanamuziki mzuri sana, na mimi ni mwanamuziki bali si msanii. Mimi ni mwanamuziki kwa sababu kama umewahi kusikia ngoma zangu zote, mimi sicholewagi. Sicholewagi, afu si kama mbaya mtu kucholewa, nao ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu anakuwa na sikio lake na upeo wake. Kikubwa kutengeneza mziki mzuri, lakini pia kuwa watu sasa kukuchukua na kukufanya sasa kama wewe ni biashara, yani kukuchukua kama ni brand, yani kukufanya wewe biashara kuwa biashara. Sasa kama mtu anakuchukua na anahitaji wewe kufanya kuwa biashara sasa, haikatai, haikatai. Ya, mimi nafanya kazi na mtu yoyote na niko tayari, kwa sababu mwisho wa siku lazima niuze mziki wangu, lazima niuze kipaji changu. Kwa hiyo siwezi kusema bwana mimi hapana sifanyi mimi, hapana. Ya, mimi nafanya na yeyote yule.
Kwa hiyo hujachagua record label yoyote kwa sababu unaweza kufanya na record label yoyote.
Yeyote. Mimi sina magrupu, mimi yeyote mimi. Ya, kwa sababu King Music ni pia familia. Umeona? Sometimes hata nikiwa na Kiba unapopiga story na kupiga story mnacheka. Mimi pia ni mshauri, kuna siku ashai kusikiaga kazi zangu pia na akaniambia bwana ngoma hii kali, ngoma hii kali. Sometimes alikuwa ananishauri hivyo pia. Kwa hiyo ni familia, hata kina Abdu sometimes tulikuwa tunacheka mpaka karata. Kwa hiyo ni familia. Kwa hiyo ukija kwa Konde Gang pia nao ni familia. Sababu kuna kipindi Harmonize pia nilikuwa na chat naye, piga naye story hivyo. Umeona, nikiwa na jambo langu labda nilikuwa naweza kumwambia pia. Kwa hiyo ni familia. Kwa Mondi ndo kabisa ni familia. So hizo zote ni sema familia kwa sababu sote kwanza ni Watanzania, alafu wote tunajuana, tunaongea lugha moja. Kwa hiyo tunaelewana vizuri. Lakini pia wote wana michango katika mziki wangu ambao mimi naufanya. Kwa hiyo popote mimi wakati niambia bwana njoo hapa, kaa hapa tufanye hivi. Bwana kaa hapa kuna 1 2 3. Haikatai, haikatai.
Bana, tumeua na ENOCK BELLA, lakini pia yeye aliweza kuua na AMBER RUTTY na imetrend, lakini pia ameweza kuisafisha katika level ambayo yeye alikuwa anataka iwe. Naona mambo yakabadilika sana. So neno kwa mashabiki zako.
Kwanza nawapenda sana mashabiki zangu sana sana sana, kwa sababu mara nyingi wamekuwa hawakati tamaa juu ya kusupport mziki wangu. Yaani haijalishi nitakaa muda gani bila kutoa ngoma, watanisupport. Na mimi sitaki niwaangushe kwa hii safari ambayo sasa hivi nimeianza. Mara kwa mara watakuwa wanaona kitu ambacho nitoka tofauti, kwa sababu baada ya ngoma yangu hii mpya ya Waambie ambayo nimeitoa, nimerelease jana, Kuna ngoma ambayo ni collab nakuja hivi karibuni. Ni collab. Baada ya hiyo tuna release, baada ya kurelease video ya hii Waambie, tuna release ya hiyo collab inaitwa. So waendelee kuni support kwa sababu sasa hivi tofauti sana na mwanzoni. Wao wenyewe watajionea kwamba sasa hivi Enock kumekucha. Unajua kwa kikubwa support muziki wangu. Jamani mashabiki zangu, nimetoa muziki wangu wa Waambie. Waambie ni good song. Yaani ni katika ngoma ambazo hata mimi pia napenda kusikiliza kila siku, nasikiliza kila siku kabla sijakuletea wewe usikilize. Yaani mimi nilikuwa nasikiliza kila siku na nimeifanya, lakini bado pia naendelea kusikiliza. Na pia nimshukuru Bright. Bright ana arrangement nzuri sana ya beat. Katika Waambie amearrange Bright. Huyo sitaki, ameweza kuarrange beat. Kwa hiyo nimshukuru pia Pdax, nimshukuru pia Sego, wameweza kuhakikisha yani mixing na mastering inakuwa katika ngoma yangu. Kwa hiyo endelee kusupport muziki mzuri, endelee kusupport ENOCK BELLA, endelee kusupport Waambie. Inapatikana channel yangu kwenye channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa ENOCK BELLA, lakini Instagram natumia ENOCK BELLA Official. Ni follow, na kama una jambo lako nifuate DM tupige mastori mawili matatu. Mimi ukinifollow nitakuona wewe maana sana kwangu, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye siku zote utakuwa unaona vitu vyangu kila kinachokuja. Lakini pia subscribe channel yangu, lakini pia comment, lakini pia fuatilia kile ninachokifanya. Mimi nakupenda sana shabiki yangu. Penda muziki wangu, nipende na kile ninachokifanya katika muziki wangu tu. Nje ya maisha yangu mengine binafsi achana nayo. Wewe fuatilia muziki wangu tu. Ya, mimi kwa sababu nipo kwa ajili ya kukuelimisha na kukuburudisha tu. Asante sana.